Sura yake ikoje? Na picha zipo za vidonda vya tumbo. Kunakuwa kumelika kwenye utumbo kule ndani, si ndio? Kumelika kule ndani. Hiyo inakusaidia kufanyaje? Kujua. Lakini Biblia inasema haiishii tu hapo. Ikishatambulisha ule ugonjwa, bado kunakuwa na sharti na sheria ambayo natakiwa uishi ndani yake, ufate ile sheria. Biblia inasema hiyo sheria ni sheria ya andiko. Utaelewa tu vizuri. Umeelewa vizuri? Sasa hiyo sheria ya vidonda vya tumbo ikija, nasema vidonda vya tumbo viko hivi, vinafanana hivi, lakini mtu yeyote ambaye anaweza akafa kwa vidonda vya tumbo anavyoishi hivi, ukiishi hivi utakufa na vidonda vya tumbo, ukila hiki utakufa na vidonda vya tumbo. Sheria hizo ziko kwenye magonjwa yote. Taja magonjwa yote uyajuayo. Bwana asifiwe sana. Uyataje yote, kwa sababu Biblia inasema hiyo sheria iliingia baada ya dhambi kufanya nini? Kupata nafasi, ndiyo ikaingia. Sio kwamba dhambi haikuwepo. Biblia inasema sio kwamba duniani hakukuwa na magonjwa kwamba yalizuka, yalikuwepo hata kabla ya sheria. Ndio maana kulikuwa na malaria, ukasikia kuna UTI, si ndio? Imetoka wapi? Kuna sheria imetambulisha UTI, si ndio? Na namna yake ya kuambukizwa, si ndio? Sikia, lakini Biblia inasema, nisikilize vizuri, sikiliza tu vizuri, mtu wa Mungu, utapata kitu na utaona hapa kitu cha kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sheria ilipokuja ikasema hii UTI, sijui inaambukizwaje? Inaambukizwaje UTI?
Maji maji.
Kwa labda kwa kugusa labda chembe chembe, maji maji, si ndio? Si ndio? Sasa hiyo sheria, sikia, Biblia inasema hiyo sheria imekuja kutambulisha, imekuja kumulika ili ujue kwamba hapa kuna tatizo. Bwana asifiwe sana. Hapa kuna shida. Na ukishajua, Paulo anasema mbona hii sheria kwangu ni njema? Kwa sababu Biblia inasema sheria ni ya roho tena ni njema, lakini kwangu imeleta mauti. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Umeelewa vizuri? Umeelewa huo mfano vizuri? Sasa sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa Biblia inasema agano la sheria lina mauti. Bwana asifiwe sana. Mahala popote ambako unakuta kuna sheria imeandikwa mauti. Umeelewa? Umeelewa? Ukikuta mahala umeandikiwa usioshee mtoto hapa, ujue ukioshea hapo kuna mauti kule mwisho. Na Biblia inasema kwenye hiyo sheria kunakuwa na nguvu inayokusukuma ufanye kile ambacho kimesema usifanye hapo. Ukikuta mahala watu wameandika usijisaidie hapo, hapo ndio unakuta mtu anajisaidia hapo hapo. Na kama anafanya hivyo, unaelewa maana yake nini? Maana yake ile 50,000 iliyoandikwa faini ndio inamtafuta kumtafuna. Umeelewa? Si kama unaelewa vizuri. Kwa sababu leo ataenda pameandikwa usijisaidie hapa ukutani, labda katika ukuta wa labda mjini, pembeni, sokoni pameandikwa, lakini hapo hapo kwenye sheria ilipoandikwa ndio utamkuta mtu maeneo hayo hayo. Hapa hakuna njia, hapo hakuna njia, ndio utakuta mtu anajipenyeza kwenye fence anapita, na pameandikwa hakuna njia. Mahala palipoandikwa kuna mbwa mkali, ndiko mahala ambako mtu anatamani kufanya nini? Kupita, na pameandikwa kuna mbwa mkali. Mfano. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kile ambacho Biblia inasema, sikiliza. Sikiliza vizuri. Twende vizuri. Amen. Biblia inasema kuna sheria ya andiko, kuna sheria ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia kile kinachotokea kwenye sheria ya roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sheria ya andiko inaleta mauti. Sheria ya roho inaleta nini? Uzima. Sikia vizuri. Haleluya. Sheria ya andiko inaleta mauti. Sheria ya roho inaleta uzima. Sasa Mungu anasemaje kwa habari ya magonjwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Hilo andiko lipo na linaishi. Na ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza Petro, waraka wa pili wa Petro nafikiri sura ya kwanza ile, utaona. Labda tuende hapo nikuonyeshe. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Unapata kitu? Natamani walau kuwe na hata chembe Ya neno inaingia huko ndani. Waraka wa pili wa Petro, barua ya pili ya Petro sura ya kwanza mstari wa 3.
Tasoma. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa,
Kwa kuwa uwezo wake wa kiungu umetupa vitu vyote tunavyovihitaji ili tuishi maisha ya utauwa,
kwa kumjua yeye aliyetuita
kupitia kumjua yeye aliyetuita ili tushiriki utukufu wake na wema wake mwenyewe.
kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno
Tena kwa hayo ametupa zawadi kubwa mno tena za thamani, ili kwamba kwa kutumia hizo zawadi tupate kuwa washiriki wa tabia za kiungu.
za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani
Sikia, mkiokolewa, mkitumia hivyo mnaokolewa na uharibifu uliomo wapi? Duniani.
kwa sababu ya tamaa.
Kwa sababu angalia, tamaa imetajwa ambayo ndiyo inazaa dhambi, ndiyo inazaa nini? Mauti. Mtaokolewa na hizo. Ehe.
Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu.
Naam, kwa sababu hiyo hiyo. Ishia hapo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwa uwezo wake wa kiungu Mungu ametujalia mambo yote tunayohitaji ili tuishi maisha ya kumcha Mungu kwa kumjua yeye aliyetuita tushiriki utukufu na wema wake yeye mwenyewe. Kwa namna hiyo ametujalia zawadi kuu na za thamani ambazo alituahidi, ili kwa zawadi hizo tupate kuepuka kabisa tamaa mbaya zilizomo duniani na kushiriki hali yake ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema tumepewa hivyo vitu. Sasa ngoja nikuonyeshe kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu tunafahamu, tumesoma kule Biblia inasema kwa imani wale waliotutangulia, wao kwa imani yao walizima nguvu ya moto. Ndio wale kina Shadrach, Meshach na Abednego. Moto unachoma hata leo jaribu. Moto unaunguza hata leo jaribu. Lakini Biblia inasema wao walikuwa na imani ambayo iliwasaidia waingie kwenye moto hata wasipate madhara. Walikuwa na imani ambayo iliwasaidia wakutane na simba, simba afunge kinywa asiweze hata kuwadhuru. Walikuwa na imani kiasi kwamba wakafufua wafu. Biblia inasema walikuwa na imani wakawa dhaifu wakatiwa nguvu. Sikia. Sasa Biblia inasema ya kwamba uweza wa kiungu umetukirimia zawadi. Zawadi zipi? Ndio hizo. Ukienda Waefeso anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa nini? Baraka zote, si ndio? Waefeso sura ya kwanza pale utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema uwezo wa Mungu umetupa kila kitu tunachohitaji ili tuishi maisha ya kumcha Mungu. Lakini pia Biblia inasema katika hayo tumepewa zawadi, tumekirimiwa zawadi ambazo zinatusaidia kuokolewa. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia kinachotokea. Angalia kinachotokea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza. Tujiulize swali. Mungu hana nguvu, ana nguvu. Ana uwezo, si ndio? Wa kufanya chochote. Kuna mwimbaji hapa ameimba kwa imani. Mungu huyu tunayemtumikia ana uwezo wa kuumba kitu kikatokea, wa kuumba jambo likawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia hapa, kuna kitu Biblia inasema, kuna sheria ya andiko. Lakini kabla ya hiyo sheria ya andiko kutajwa, Biblia inasema kuna wakati uwezo, si kwamba chochote tunachofanya ni kwa uwezo wetu, bali nguvu zetu, uwezo wetu unatokana na nani? Na Mungu. Sasa sikia, kukiwa na sheria, Bwana Yesu asifiwe sana. Ile sheria ikiwepo ya andiko inazuia sheria ya roho kutenda kazi kwenye maisha ya mtu. Na nielewe vizuri. Kukiwako na sheria, kwa sababu ziko sheria ngapi? Ziko sheria mbili. Kuna sheria ya andiko ambayo inasababisha mauti. Ndiyo hiyo. Kwa mfano, labda nimejikuta nimeugua kichomi, si ndio? Ni sheria, sikiliza vizuri, ni sheria ya andiko ambayo matokeo yake inanipelekea nikafe. Bwana asifiwe sana. Lakini katika hiyo kuna sheria imeandikwa tena katika roho, imesema.